Somo la leo tutajifunza jinsi ya kudesign logo kwa kutumia Adobe Photoshop. Na kwa ufupi hapa nimelist mambo ya muhimu ya kuzingatia unapokuwa unaenda kudesign logo yako. Kitu cha kwanza, fikiria au andaa mchoro wako katika karatasi. Utauchora mchoro wako kwanza kabla hujaenda kwenye Adobe Photoshop na kuanza kusketch logo yako, kwa sababu ukiwa unaanza kabla haujauchora inakuwa ni ngumu, au unaweza ukatumia lisali zima bila kufanya kitu cha maana. Kitu cha pili ni kupanga rangi ambazo ungependa zitumike. Rangi utachagua unazopenda. Mfano hapo unaweza ukaenda kwenye color picker, mfano select hapo ukachagua rangi yako ukaweka okay. Umeona? Kwa zipo mbinu kama hizo. Pia kitu kingine ni jinsi ya kuexport au kusave. Na katika design tutatumia text tool kama unavyoona hapo juu inavyoandika. Pia tutatumia shape tool kama hivyo. Umeona, unaweza ukachora hata duara, unaweza ukachora ukabadilisha na rangi, unaweza ukachora ile polygon ambayo inaweza ikawa na pembe tatu na kuendelea. Kwa ni vitu vya msingi vya kuzingatia kwamba tutatumia text tool na shape tool. Ya mwisho ni save as. Unaweza ukasave kama PNG ambayo nyuma inakuwa iko transparent, unaweza ukasave kama JPEG, na mwisho utasave kama Photoshop documents ambayo unaweza ikakusaidia baadaye kufanya changes katika project yako uliyoifanya, labda uongeze kitu au upunguze kitu. Kwa hiyo kumbuka ni JPEG, Photoshop documents na PNG. So nitafungua new project, nitaseti resolution ya document yangu. Baada hapo nitaweka okay, nita zoom fit on screen. Nitaanza kwa kuchora rectangle, kuchora rectangle kama hivyo. Nitaweka rangi yoyote ile ambayo rangi kwanza nitaselect rangi ambazo zitatofautiana na rangi zile ambazo nilipanga nizitumie. Kwa hiyo nita double click, nitaweka rangi nyeusi, nita duplicate, nitaishusha chini na nitabadilisha rangi. Naweka rangi tofauti ili iwe rahisi kuzijua kwamba ipi ni ipi, ipi ni ipi, kwa sababu zikiwa rangi sawa utashindwa kugundua kwamba hii ni shape moja au ni shape mbili. Kwa hiyo nitazitenganisha, mfano kama hiyo unavyoiona. Kwa lazima nibadilishe rangi yoyote, lakini sio same na background. Kwa hiyo nitaweka hiyo, nitaweka okay. Nitaendelea kuduplicate tena. Kumbuka ku show transform control, kwa maana ukishow transform control una uwezo wa kuicontrol au kuimanipulate shape yako kama hivi, kuongeza na kupunguza, kurotate na kuendelea. So nitaongeza urefu kidogo, nitaweka okay, nita duplicate tena, nitabadilisha rangi kama hivyo.
Tena nita duplicate, nitaziselect zote, nitazitanua, nitaongeza, nitapunguza kidogo kama hivyo inavyoonekana. Select na hizo, nitapunguza size nazo iwe size ndogo. Okay. Kwa hiyo kitu baada ya kuona jinsi gani tulivyozitengeneza shape zetu haraka haraka, kitu kingine tutakachofanya ni kuzimanipulate. Yani kuzimanipulate ni kwamba shape unaibadilisha kidogo muonekano. Kwa hiyo nitazoom logo yangu nani shape zangu. Kuna tool inaitwa direct selection tool. Hii ni tool ambayo inakuwezesha kuimanipulate shape, kwa maana umeona jinsi gani yani shape unaweza ukaifanya unavyotaka mwenyewe, umeona, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiki kidude kitakusaidia jinsi gani unavyoweza kunani kuichokonoa chokonoa shape yako. Kwa hiyo nakuonyesha tu hapo mfano. Kwa hiyo nitataka shape hii kidogo bend hivi kidogo, weka yes. Baada hapo, kitu kingine cha kunoti ni kwamba kuselect kitu kwa urahisi, nenda auto selection, kwa maana sio lazima ni select huko, automatically nikiselect hivi Photoshop itajump mpaka kwenye hiyo layer yangu. Kwa hiyo kitu hicho nacho kitakusaidia ukiwa mtu unatengeneza project ambayo ina layer nyingi. Kwa hiyo nita select layer yangu hii, nitaisogeza itakuwa kubwa kidogo, nitaenda nyingine, nitaweka tick confirm, nitaenda hapa, sogeza kidogo, nitaenda hapa, okay, kama hivi. So baada ya hapo kitu kingine ambacho nitafanya ni kuselect rangi ambazo mwenyewe mwanzo nilizichagua, so kwamba hizi rangi ndo zitakuwa nitazitumia. Kwa hii ya kwanza nita double click. Baada ya ku double click nitachukua hii nani color picker, nitaweka hapo hivyo okay. Rangi nitakayotumia ni hii hapa, nitaweka okay. Nitaenda hii tena nita double click, nitaenda kwenye color picker, nitaweka okay. Nitaenda kwenye hii hapa, nita double click, nitaenda kwenye color picker tena nitaweka okay. Hii kidogo rangi iwe imeiva kidogo. So nitaenda hii, nita double click, nitaenda kwenye color picker, nadhani itakuwa ni hii, nitaweka okay. Nitaenda kwenye hii hapa, nitaweka okay. Nitaenda na hii, nita select hii hapa hii. Okay, kama nakosea mnaweza mkanipanga wapi nakosea. Nishaona ni makosa niliyoyafanya. Yaani, lakini lengo kubwa ni kukupa concept jinsi gani ambavyo watu wanapotengeneza logo. Na kitu kingine ambacho nilikuja nilinotice ni kwamba huku ile logo yenyewe huku ina offset kidogo. Kwa hiyo kama kawaida nita adjust. Okay. Anyway, tuendelee. Kumbuka kitu kwamba una offset niliweka kinyume nyume. Kwa lengo tu ni kukupa mwanga unavyoweza uka design kitu ambacho kiko unique, simple and clear.
Na kitu kingine ambacho kitakuwa rahisi zaidi kwako, unaweza ukazirename hizi layer ili isikupe shida kukumbuka. Let's say kwa mfano nataka layer hii, nika double click hapa kwenye hii title, ina maana unaweza kuandika blue light. Kibonyeza pembeni blue light, nikaenda kwenye hapa nika select nikaweka blue. Kwa automatically hii layer itakuwa kwenye kijicho hapa blue. Umeona? Kwa hiyo layer unaweza ukaimaki vyovyote, unaweza ukasema nataka iwe yellow. Hapa itakuwa yellow. Kwa hiyo itakuwezesha kufanya kazi yako kwa urahisi zaidi, kwa sababu kila kitu unakuwa unakiona. Na kitu kingine sasa ambacho tutakiwa kukifanya ni kuhakikisha layer ya kwanza tutaipa jina namba 1 ili iwe rahisi, na hii layer itabidi ikae juu kabisa. Afu layer namba 2 ni hii, tutaiandika namba 2, itamfuata namba 1. Tutakuja layer namba 3, tutaandika namba 3, afu huyu utafuata namba 2. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo zote. Huyu namba 4, utaelewa kwa nini maana nimeamua kufanya hivi baadaye. Kwa hiyo itafuata layer namba 4, itakaa namba 5 itakaa hapa, afu namba 6 itakaa hapo. Kwa hiyo sasa nitakachofanya nitaenda kwenye kitu kinaitwa FX. Nikienda kwenye FX nitaenda kwenye kitu kinaitwa drop shadow. Nikienda kwenye drop shadow hapo utaweka setting kama hizo. Size unaweza ukaweka 4, 5, lakini nikiongeza hivi nadhani unaona effect inayokuja. Kwa hiyo effects unaweza ukaweka 4 au 5, vyovyote utakavyotaka. Baada hapo unaweza ukacheza na opacity, jinsi gani kivuli chako kionekane. Kwa hiyo mimi opacity yangu nadhani kwenye 90 mpaka 80 inaonekana iko good. Blending mode weka multiply. Multiply maana yake ni kitu ambacho kinakuwa very very dark, lakini labda tukiweka overlay itabadilika. Umeona, mfano ukiweka screen umeona imepotea. Kwa hakikisha blending mode imekaa multiply. So baada ya hapo sasa kuweka hivi, nitaenda kwenye sehemu imeandikwa make default. Nitaweka make default. Kuweka make default kwa maana nitaka amount nilo apply hapa kote itatokea huko. Kwa ina maana tu nikienda hapa nikibonyeza FX drop shadow naweka okay, haina haja tena kuweka ma setting. Tena kwenye drop shadow tena tenda FX nitaweka okay. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo. Drop shadow okay, FX drop shadow okay, na mwisho FX drop shadow okay. So baada ya kuwa imekaa hivi, kitu kitakachofuata ni kwamba nitaziselect zote, bonyeza shift alafu bonyeza nani ya mwisho, itakuwa iko hivyo. Baada ya hapo nitabonyeza kwenye folder hili. Kama sio folder basi unaweza kubonyeza control G, maana yake G inasimama kwa ajili ya group. Kwa hiyo nitabonyeza control G. Baada ya kubonyeza control G nitairename group, nitaandika labda logo. Kwa hiyo nikiweka group maana yake nitakachoki apply hapa kitatokea kote. Kwa hiyo ile group tena nitali copy na kulipaste, kwa hiyo nitabonyeza control J, nitapata magrupu mawili. Group hili la pili la juu nitaliacha hivyo hivyo, nitaenda la chini, la chini nitabonyeza merge group. Kwa hiyo nikimerge group, hili group litakuwa ni shape moja. Umeona? Ni shape moja, tofauti na hili la juu ni shape nyingi. Kwa hiyo kama hii ni shape moja, kwa hiyo kama hivyo ni shape moja, nitazizima ya juu ibaki ya chini. Baada hapo nitaenda sehemu inaitwa FX color overlay. Katika rangi nitaweka nyeusi, itakuwa hivi. Baada ya kuwa nyeusi, nitaenda kwenye filter, kwenye blur, blur gallery, blur, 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 gradient blur, kuifanya hii logo ififie, iwe, yani sijui nipe jina gani, sijui effect, yani kitu ambacho kina ukungu ukungu hakionekani vizuri. Nataka okay.
Nitawasha logo yangu ya juu. Kwa hiyo ya nani nitaiskeli kama hivi, nitaweka tiki, nitaenda kwenye opacity hapa, nitapunguza kidogo, itakuwa kama hivi. Okay. Baada ya hapo nitabonyeza shift, nitaziselect zote, nitagroup tena. Baada ya kugroup nitabonyeza kama alama ya kurotate. Ikikaa hivi, nitaenda hapa kwenye rotation angle, sasa tuandika 45. 45 iko cool kama sikosei. Hapa ni hasi 45. Kwa hiyo nita rotate kidogo. Let's say tuandike hasi 45. Yeah. Kwa itakuwa hivyo hasi 45 nitaweka hapo. Kitu kingine kama unakumbuka nilisema kwamba katika Photoshop tunatumia shape tool na text tool. Sasa tushatumia shape tool, tunahamia kwenye text tool. Kwa hiyo text tool ni maneno, tunaandika cinema, cinema kama logo yenyewe wenyewe walivyoitengeneza. Kwa hiyo ni cinema, kwa haraka haraka jamaa alitumia font zinaitwa Bebas. Bebas aliweka Bebas ambayo ni bold, nikaskeli scale ile logo, scale, basi tuweke 2 hapo, 0. Okay, baada ya hapo akakloni tena akaandika zetu zetu. Okay, sinema zetu, akaongeza size zetu ikaanzia hapa. Ni sinema ipande juu kidogo, hii hapa. Lakini ile logo ya sinema katika sinema zetu ile M ilikuwa na zile wanaita film strip, yani ile alama kama mikanda mikanda ya zamani. Kwa hiyo tutajaribu kufake hicho kitu. Kwa hiyo nita copy, nitaiweka pembeni, nitafuta herufi zote zilizobaki, nita delete, nitafuta na A, nita delete. Baada hapo nitaiweka hapa, nitazoom kwenye M. Baada hapo nita place kitu kina na nini nilisha download kinaitwa film strip, hiki hapa, nitaweka tiki, ni zoom out ukione hicho hapo. Kwa hiyo nitaenda rasterize ili niweze kukikati. Kwa hiyo nitakati kipande kidogo, nitaweka control X afu control V, afu hiki sikitaki nitakidelete, nitabaki na hiki. Kwa hiyo hiki ndo nitaanza kucheza nacho, hiki kile 1 nitakirotate kidogo, afu hapa nitaandika hapa. Kumbuka kucheza na namba inakurahisishia zaidi. Kwa nyuzi 90 nitakisogeza, nitakiskeli, nitaweka tiki okay. Baada ya kuweka tiki nitazoom. Okay, baada ya hapo nitakichukua nitakipachika hapa. Baada ya kukipachika hapo nitakopi tena hiki kidude, nitakisogeza pembeni. Baada ya kukisogeza pembeni huku
Richi
baada ya kusogeza
anaongea na simu.
nitafuta na hii nitafuta,
Kanyaga anaongea na simu. Mbona mwita mnyamaza?
hamna, anafundisha. Okay, baada ya hapo nita select zote, nitaenda nita merge layer hizo, merge layer. Baada
Sasa TV hii imemwachia nani?
ya kumerge nitaanza kufuta hivi vidoti vyeupe, nitavifuta vyote hivi, nyuma kubaki matobo.
Nyuma kuna background nyeupe, kwa hiyo huwezi kuona changes, lakini hapo kuna matobo nimeyafuta, nitaweka fit. Kwa hiyo nitaenda kwenye ile sinema zetu, nita substitute M afu nitasogeza. Baada ya kusogeza sasa nitaichukua M yetu nitaenda kuipachika. Baada ya kuipachika hapo, sogeza hapo. Okay, lakini kumbuka hii layer inabidi iwe nyeupe. Kwa hiyo utaenda kwenye color overlay. Ukienda kwenye color overlay utaweka nyeupe, utaweka okay. Na hii C, sign A maana tumesubstitute A, utaweka okay. Na hiyo zetu nitaenda nitaweka hiyo okay. Baada ya hapo sasa natakiwa ni cut hizi sehemu hivi. Kwa hii let's say kwa mfano tutengeneze background. Background nitaweka nani? Background nitaenda FX, ngoja ngoja ngoja. New layer. Pana sahau. Anyway, ngoja tu zoom out. Fit. Nitachukua layer yangu, nitaichora shape tu kubwa. Nikishachora shape kubwa, nitaipandisha juu. Pandisha juu naishusha chini hapo. Kwa nitaenda FX, nitaenda gradient overlay. Lakini gradient overlay yangu kabla sijaiweka, nitaenda hapa nita pick color ambayo rangi yangu itakuwa ni ngoja. Nitaenda rangi ya kwanza, nitaweka hii, nitaweka okay. Alafu nitaweka hivi kuweka rangi nyeupe ije juu, nita select kijani inayofuata. Kwa hiyo nikiweka hivi maana yake automatically gradient yetu itapiki hizi rangi. Kwa hiyo nikienda kwenye FX nikabonyeza gradient, nikaenda huku nitaiona hapa. Kwa hiyo gradient itakuwa hivyo, ishakuwa hivyo. Baada ya linear nitaweka radio ni kama hivyo. Tutatanua scale ya nani letu sinema zetu. Kwa hiyo hapa nadhani unaona kwamba hizi herufi zimejitokeza. Kwa hiyo hatutaki zijitokeze kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho utakachofanya, utaenda kwenye sinema zetu, utaenda rasterize. Iko wapi rasterize? Hapa. Kwa maana sasa layer inakuwa kama shape, unaweza ukafuta. Kwa hiyo utaenda kwenye polygon tool, utachora kama hivi. Ngoja tu zoom out, tu zoom tuone. Kwa nitachora hapa shape, nitachora na hapa shape. Kwa hiyo utachora tu kadude ili kukata, bonyeza. Baada hapo bonyeza control X, utaenda kwenye huku tena kwenye U, bonyeza hapa na hapa, bonyeza control X. Haya, nitaenda kwenye sign nani hapo hiyo, nitaenda rasterize layer. Baada hapo nitabonyeza hapo control X, lakini ngoja hii sinema zetu tuisogeze kidogo. Kwa hiyo nitachukua huyu na huyu nitasogeza kidogo, hii S isikatwe sana. Show transform, nita scale kidogo. Okay. Kwa nitaweka okay. Nitaenda sasa kwenye sign, nitachora hapa shape, nitaweka control X. Okay.
Fit. Stage ya mwisho ni kusave. Kwa hiyo katika kusave nitaenda save as. Format ya kwanza unaweka JPEG, unaweka save, quality hadi mwisho, large file unaweka okay. Format ya mwisho ni format ambayo ni PNG ambayo tunaziba hii na hii background tunaizima, kwa hiyo inakuwa iko plain. Kwa save as PNG, tutaweka save, weka okay. Na format ya mwisho nilosema ni ku save as Photoshop document cinema zetu, ili baadaye ukitaka kuongeza kitu na una uwezo wa kuongeza. Utaweka save, utaweka okay. Kwa hiyo kwa leo tumeishia hapo.